Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nazeeka na VVU na changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini hizi changamoto za afya zinazotokana na VVU zinatofautiana. Sio kwamba changamoto niliyokuwa nayo mimi basi mwingine na yeye ataipata hiyo changamoto. Samahani, hapana. Changamoto kubwa niliyokuwa nayo mimi sasa hivi, kuuma miguu, hizi joint pain. Yaani unaweza ukakaa ukasimama ukashindwa kabisa kusimama, inabidi ustretch taratibu taratibu, ndipo unarudi tena back to normal na kuweza kutembea. Mgongo, nikiinama nikiinuka, inabidi niinuke taratibu ndipo niweze kutembea, naona niweze kujisikia kawaida. Alafu tatizo lingine kubwa zaidi, kusahau. Kusahau wapendwa, kusahau. Naweza nikanyanyuka na kwenda jikoni labda kutengeneza chai. Nafika jikoni nimeshasahau kilichonipeleka jikoni ni kitu gani. Sikumbuki kabisa. Yaani nimeshasahau kabisa, wazungu wa, yani completely. Inabidi nirudi tena chumbani au sitting room nilipokuwa nimekaa, nikae chini nianze tena kufikiria. Halafu ndipo tena akili inakuja, aha, chai. Hata nikiwa na appointment za hospitali sasa hivi inabidi niwe naziandika kwenye karatasi, ninaweka mahali ambapo ninaona. Hata kama nimeahidiana na mtu, inabidi niandike kwenye karatasi, niweke mahali ambapo panaonekana, ili nikiamka asubuhi nakuwa mtu wa kwanza kutupia jicho pale, najua aha, kumbe leo na appointment. Vinginevyo naweza kujikuta muda umepita, nimeshasahau kabisa. Yaani kusahau, kusahau, kusahau.